Nsioi, unajua tuko hapa na Wakwale pia, Mheshimiwa Fatuma Masito. Nafikiri nimemaliza wote. Tuko hapa na chairman wetu katika bunge wa bunge wa Waislamu, Mheshimiwa Mwinyi. Yangu ni machache baba, tunataka kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa kualika sisi katika iftari hii wa leo. Nilipata mwaliko kwako, ulinipigia simu asubuhi ukaniambia leo unataka kufanya futari na Waislamu. Tumesema asante sana sababu upendo wako Waislamu inajulikana. Ni upendo wa dhati na ni upendo ambaye imekuwa kwa muda mrefu sana. Tukianza kusema sasa historia ya uhusiano yako na Waislamu tutachukua muda mrefu sana. Itahitaji siku nzima, lakini tunakuombea Mungu akujalie pia ukuwe Muislamu na pia ufutari na sisi Ramadhani ijao kama wewe ni Muislamu inshallah. Takbir. Jambo la pili ni ya kusema asanteni sana pia wale wamefika hapa kwa kufika leo ili tufungue siku ya leo pamoja na baba. Tuko hapa na pia former minister Raphael Tuju yuko hapa. Mheshimiwa, simama juu watu wakuone. Huyu ni tuko hapa na pia gavana wa Kajiado County ambaye kwake Waislamu wengi wanaishi. Kwake kuna Waislamu wengi sana wanakaa kwake. Hata yeye alizaliwa kama Muislamu. Alikuwa anaitwa Jama Fara, lakini baadaye akageuka wakati ng'ombe ikakuwa mingi kwao nyumbani, akaona kumbe ng'ombe sasa imekuwa mingi, akajiita Olelenku. Lakini kwake alikuwa anaitwa Fara zamani akizaliwa. Sasa kwa kumalizia nataka kusema asanteni sana. Tuko sisi kama Waislamu baba, tuko gangari katika nchi hii yetu. Sasa tuko wengi. Uchaguzi hii inakuja, Muislamu atakuja kusema yote, kwa sababu kura ya Waislamu sasa ni kura kubwa sana katika taifa hii. Na hapa mbele kuna watu watasimama rais ama naibu wa rais mwisho hapo, hawataenda chini ya hapo, kwa sababu kura ya Waislamu ni wengi na haitachukuliwa hivi hivi. Tutaweka vitu kwa meza na watu watapigana hesabu. Kuna wengine wanafikiri wako wengi kushinda wengine, lakini ngoja kura hesabu ipigwe, wataona nani wako wengi. Si namna hiyo? Nataka kualika ndugu yangu kutoka Mombasa, waziri no, watamuita waziri wa madini na maliasili ama ni bahari na kokote hapa duniani, Mheshimiwa Hassan Ali Joho. Mheshimiwa waziri, karibu. Kiswahili ni ngumu, bali natoka Kiswahili ni ngumu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Your Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga, viongozi, the Speaker of the Senate, wajumbe, maseneta. Mimi yangu ni kwanza kutoa shukrani za dhati. Speaker wa Bunge la Nairobi, siwezi kukusahau